Imetimia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert. Kwanza ni muktasari wake. Wadau wa elimu halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera wametakiwa kufanya tathmini na kuja na suluhu ya namna ya kuinua kiwango cha ufaulu. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amezindua rasmi safari za ndege za Air Tanzania kati ya Dar es Salaam na Iringa. Na Baraza Kuu la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini DRC CENCO limekemea vikali tabia ya baadhi ya raia wa Kinshasa wanaoshambulia raia wenzao wanaotoka mashariki mwa taifa hilo. Habari kamili. Bukoba. Wadau wa elimu halmashauri ya Bukoba mkoani Kagera wametakiwa kufanya tathmini na kuja na suluhu ya namna ya kuinua kiwango cha ufaulu kwa shule za msingi na sekondari. Mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini Dr. Jasoni Rweikiza amesema kuwa kwa kipindi kirefu mkoa wa Kagera umekuwa wa pili kutoka mwisho katika ufaulu wa mitihani wa darasa la saba. Amesema halmashauri ya Bukoba inatakiwa kuwa ya kwanza kuchukua hatua katika kuhakikisha shule zake zinaimarisha ufaulu. Pia wadau wote waungane kutoa ushauri na kufanyika vikao vya kila kata vinavyolenga kuja na suluhu ya changamoto hiyo.
Walimu tupo, ndio sisi, shule zipo, majengo yapo, wasome chini ya mti. Sijui shida ni nini? Tunapata ufaulu mdogo sana. Mwezi ujao nitakuja, nitaanza na wakuu wa shule, mheshimiwa diwani na afisa elimu kata na viongozi wengine, tuanze tupeane semina huko. Kuna namna nyingine, kwa sababu hii tunadharauliwa, tunaambiwa Shomile mnakuwa kwa 26, kata 26, sio sifa nzuri hiyo.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu wamesema kuwa ili changamoto ya ufaulu usioridhisha kumalizika shuleni, kila mdau wa elimu anapaswa kutimiza wajibu wake. Iringa. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amezindua rasmi safari za ndege za Air Tanzania kati ya Dar es Salaam na Iringa na amehimiza kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL kuimarika zaidi ili kushindana kikamilifu katika sekta ya usafirishaji wa anga. Safari hizo zinazofahamika kwa jina la Tubitage ku Iringa na Air Tanzania zimezinduliwa katika hafla iliyofanyika mkoani humo na tukio hilo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali. Profesa Mbarawa amesisitiza umuhimu wa ATCL kupanua wigo wa huduma zake ili kukuza ushindani katika sekta hiyo.
Tumeanza safari rasmi ya kutoka Dar es Salaam Iringa, Iringa Dar es Salaam. Lakini wananchi kutoka Iringa Dar es Salaam zamani walikuwa wanachajiwa takriban 600,000 mpaka 800,000 kwa ruti moja, milioni 1 naambiwa. Hiyo sasa imeisha. Air Tanzania itatoa bei kulingana na huduma anayoitoa, value for money.
Muleba. Chama cha Mapinduzi wilayani Muleba mkoani Kagera kimesema kitawachukulia hatua za kinidhamu ikiwemo kufutwa wanachama wenye viti wa vijiji ambao watajihusisha na uuzaji wa ardhi kiholela katika jamii. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo Athmani Kahara amesema hayo wakati akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara ambao umefanyika jana katika kata ya Ngege.
Ardhi yoyote iliyotengwa kwa ajili ya wananchi lazima ilindwe. Wakikuleta kwangu kwenye ofisi yangu kwa kuuza ardhi ya wananchi, lakini ni migogoro mikubwa ambayo imesababishwa na wenyeviti wetu waliokuwepo wakati mwingine ambao hawana nidhamu ya ardhi. Kwa hiyo nyinyi ambao mmepewa dhamana, lindeni dhamana hizo, shirikisheni jamii. Watu wamewachagua kwa kuwaamini, rudisheni imani kwa wananchi wenu. Wanawapenda, ndio maana wamewachagua, lakini wana matumaini makubwa katika maeneo haya. Mtapanga na kubuni maendeleo yatakayotokana na serikali kuleta maendeleo kwenye maeneo yenu.
Naye diwani wa kata ya Ngege Bwana Fidel Kamugisha ameomba kuwekeza huduma za maji safi kwenye taasisi za serikali ikiwemo shule ili kuondolea changamoto watumishi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM Kinshasa.
Baraza Kuu la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini DRC CENCO limekemea vikali tabia ya baadhi ya raia wa Kinshasa wanaowashambulia raia wanaotoka mashariki mwa nchi hiyo na wanaozungumza Kiswahili. Taarifa hiyo ya Baraza la Maaskofu imesema tabia ya kumshutumu kila Mkongomani anayezungumza Kiswahili kwamba ni Mnyarwanda ni uvunjifu wa haki za binadamu na inaharibu umoja wa kitaifa. Msemaji wa Baraza la Maaskofu Mhashamu Donatien Nshole amesema raia wa mashariki mwa DRC wanaozungumza Kiswahili ni Wakongomani halisi na sio Wanyarwanda kama wanavyofikiri. Aidha, Askofu Nshole amesema ili kushinda vita ni lazima taifa liwe na umoja, hivyo serikali inatakiwa kuwachukulia hatua kali raia ambao wanawashambulia wenzao kwa sababu ya kuzungumza Kiswahili. Berlin. Muungano wa vyama vya kihafidhina CDU na CSU umeshinda uchaguzi wa bunge la Ujerumani na kushinda chama cha SPD. Muungano huo hata hivyo umeshindwa kufikia lengo la kupata asilimia 30 ya kura, hivyo hautaweza kuunda serikali yake peke yake. Chama cha mrengo mkali wa kulia Alternative for Germany AfD kinasherehekea kwa kupata nafasi ya pili kwa rekodi ya ushindi wa asilimia 20.8 ya kura. Mgombea wa ukansela wa AfD Alice Weidel amefanya sherehe fupi na wafuasi wake ambapo chama chake kilikuwa na matarajio makubwa zaidi na hali katika makao makuu ya AfD ilikuwa ya kimya kiasi. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema kuwa ataanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Hatua hiyo inakuja wakati kiongozi huyo akikabiliwa na shinikizo la ndani kuhusu jinsi anavyoshughulikia shambulio la waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda katika mikoa ya mashariki mwa nchi hiyo. Kushikiliwa kwa maeneo makubwa ya Kongo mashariki na madini yenye thamani na waasi wa M23 kumeongeza hofu ya vita vikubwa zaidi na kuamsha utaratibu na utabiri wa wazi kutoka kwa baadhi ya wawakilishi wa upinzani wenye mikanganyiko kuwa utawala wake hautadumu. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Wadau wa elimu halmashauri ya Bukoba mkoani Kagera wametakiwa kufanya tathmini na kuja na suluhu ya namna ya kuinua kiwango cha ufaulu. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amezindua rasmi safari za ndege za Air Tanzania kati ya Dar es Salaam na Iringa. Na Baraza Kuu la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini DRC CENCO limekemea vikali tabia ya baadhi ya raia wa Kinshasa wanaowashambulia raia wenzao wanaotoka mashariki mwa taifa hilo.
Waza Wazua.
Msikilizaji mwenye macho haambiwi tazama, fursa zipo kila mahali, lakini wale wenye mawazo chanya wanaoweza kuziona na kuzitumia ipasavyo.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.